Bismillahirrahmanirrahim. Katika kuelekea siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linakwenda kupanda miti 23,743 kwa idadi ya siku atakazokuwa ameishi Mheshimiwa Rais mpaka tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025 hapa, ambapo pia Mheshimiwa Rais atakuwa ametimiza miaka 65. Huyu hapa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anapanda mti kwenye viwanja vya Masjid Gaddafi Dodoma, akiwa anaambatana na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngaruko pamoja na Sheikh wa mkoa huo Sheikh Mustafa Rajab Shaban.
Naam, Mheshimiwa Mufti leo anawasili. Min fadlika, anapanda na sekunde chache hapa mti wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mti huu atakabidhiwa na Alhaj Sheikh Ali Saidi au Mwarabu Mweusi kutoka Singida. Mwarabu Mweusi amesaidiana na sisi sana katika kupanda hii miti. Alhaj Sheikh Mwarabu Mweusi Saidi, naomba kwa heshima yako chukua huu mti tayari kwa ajili ya kumkabidhi Mheshimiwa Mufti. Na Mheshimiwa Mufti, unaomba ukae karibu hapa, kaa kabisa hapa kwenye Sheikh Kimanja, naomba usogee, naomba umkabidhi sasa. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja, twende, twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Kaa, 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 kaa.
Mheshimiwa Mufti, ninakukabidhi mti huu upande katika mkoa huu wa Dodoma katika msikiti wa Gaddafi kwa heshima ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Sogea, sogea. Rais.
Upande mti huu kwa heshima Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, kipenzi cha watu, mama mpambania katika nchi hii, na tunampenda sana mama yetu. Jamani mashehe, mnasemaje? Mnampenda mama? Na 2025 kula zote kwa mama. Basi Mheshimiwa Mufti, karibu tafadhali.
Kisu. Naam, Mheshimiwa Mufti, Samahat Mufti al-Jumhuriya Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana.
Samia, Samia Suluhu Hassan, Mola katuchagulia. Samia, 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 Samia Suluhu Hassan, Mola katuchagulia. Ni mama, ni mama, ni mama, ni mama, ni mama mwenye
Wa mkoa wa Dodoma atatupandia mti wa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Naam. Sheikh wa mkoa wa Dodoma atatupandia mti maalum wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Mti huu atakabidhiwa na Sheikh wa wilaya ya Dodoma mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Abdallah Msafiri Mbwana Faki, Shekhe wa wilaya ya Dodoma mjini, na kukabidhi mti huu Dr. Alhaj Sheikh Mustafa Rajab Shaban, Sheikh wetu wa mkoa wa Dodoma, upande mti huu kwa niaba ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Hii ni ishara ya muunganiko wa Tanzania na Zanzibar. Karibu inshallah.
قد زاع عنا حزننا في شعبنا، قد زاع عنا حزننا في شعبنا، بشرى لنا حضور عيد عندنا، بشرى لنا حضور ضيف عندنا، بشرى لنا حضور ضيف عندنا. الله قد ذاع عنا حزننا في شعبنا، قد ذاع عنا حزننا في شعبنا، بشرى لنا حضور ضيف عندنا، بشرى لنا حضور ضيف عندنا، بشرى لنا حضور ضيف عندنا.
Wajeni sasa utamsaidia. Haya majani yatoe. Atatoa. Naam, sasa mti wa tatu na wa mwisho. Basi.
قد ذاع عنا حزننا في شعبنا، قد ذاع عنا حزننا في شعبنا، بشرى لنا حضور ضيف عندنا.
Naam, sasa muasisi wa zoezi hili kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Ali Ibn Ngeruko, naibu kadhi utapanda mti pale wa Mheshimiwa Mufti wetu, na huu hapa ndio utakuwa wa mwisho. Huu mti ni wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, utapandwa na naibu kadhi mkuu na atakayemkabidhi ni Sheikh wa kata hii, Sheikh Swalihina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Swalihina Ibn Ali Athmani, Sheikh wa kata ya Viwandani. Kwa heshima na taadhima ni muombe shekhe wangu Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe baraza la ulama na chief qadhi, naibu chief qadhi, atupandie mti huu wa Mheshimiwa Mufti. Lengo na madhumuni kwanza ni kutunza kauli mbiu ambayo Mheshimiwa Mufti ameendelea kuisema kila muda: jitambue, badilika, acha mazoea. Ukichukua kauli mbiu hii ya jitambue, badilika, acha mazoea, kila kitu kitakwenda sawa, maanake hautofanya mambo kwa mazoea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti kwanza anatuonyesha ishara kwamba watu walikuwa na desturi ya kukata miti, sasa ije desturi ya kupanda miti, maanake mtu atakuwa amebadilika na amejitambua. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima utupandie mti huu inshallah, ikiwa ni ishara ya upendo na ishara ya kutunza mazingira.
Jitambue badilika, jitambue badilika, jitambue badilika, achana na mazoea. Jitambue badilika, achana na mazoea. Jitambue badilika, jitambue badilika, jitambue badilika, Kwani kama kaishona
Chache hapa ili utoe kauli yako.
Kitabu kiko wapi?
Uko huko tu watu. Mheshimiwa Mufti, unaomba uje usimame hapa. Sheikh wa mkoa. Alo, simameni huko. Simameni huko, simameni huko mashaka maneno. Mwarabu simama huko.
Jitambue badilika, achana na mazoea.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa dakika chache hapa naomba nitumie dakika mbili tu kukupa taarifa fupi Mheshimiwa Mufti ya kwamba uliagiza rasmi kabisa na ukanielekeza nisimamie zoezi la kuwahamasisha Waislamu na Watanzania kuwahamasisha na kuwawezesha kutunza mazingira, lakini kutumia nishati mbadala, nishati safi na nishati salama. Nikujulishe Mheshimiwa Mufti kwamba maelekezo yako mimi na wenzangu tumefanyia kazi, na mpaka sasa tangu tumezindua zoezi hili tarehe 20 mwezi wa 6 kule Kondoa Bolisa, mpaka sasa tumepanda miti kwenye wilaya 42 humu nchini. Na muda sio mrefu hapa nitakukabidhi taarifa iliyo kwenye kitabu chenye kurasa 111 kinachoonyesha hatua kwa hatua namna tulivyopanda miti na idadi ya miti tuliyopanda kwenye mikoa mbalimbali humu nchini. Mheshimiwa, lakini leo nakuomba kwa heshima yako kubwa, kama ulivyoelekeza katika kuelekea kwenye siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais, umeelekeza tufanye mpango maalum wa kupanda miti mingi, na tunatekeleza mpango huo pale pale tulipozindulia, pale ulipomwelekeza Sheikh Ali Ngeruko naibu kadhi Bolisa, ambapo pale tunafanya mambo mawili. Kwanza tutapanda miti 23,743 ambayo ni miti ambayo ni sawasawa na idadi ya siku ambazo Mheshimiwa Rais atakuwa ameishi mpaka siku ya tarehe hiyo 27 atakapokuwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Lakini tutapanda miti maalumu 65 katika eneo tuliloliandaa ambalo tumeliita kwa maelekezo yako Samia Suluhu Square au tunaita viwanja vya Triple S pale Bolisa, na barabara ndefu ya kilomita 15. Mheshimiwa Mufti, unakumbuka mwaka jana ulikwenda kusimama sehemu, kuanzia pale kuna barabara inayochepuka mpaka Kondoa mjini ina urefu wa kilomita 15. Barabara ile tutaipanda miti kila mita 3 kama ulivyoelekeza, na tumeiita kwa makubaliano wa watu wa ushoroba ule, yani korido ile itaitwa Dr. Samia Suluhu Green Highway. Tungependa watu watoke mwanzo mpaka mwisho huku wanakula matunda kwenye barabara ile, lakini wakiwa kwenye kivuli kama ulivyoelekeza. Na mpaka sasa tumekwisha panda miparachichi 2000 na miti mingine ya mbao na ya kivuli 5000 Mheshimiwa. Na mpaka tarehe 27 tutakuwa tumepanda miti 23,743. Lakini kwa kuwa ulielekeza maeneo yale tupande miti mingi ya matunda, tayari tumekwisha anzisha kitalu cha miembe na miparachichi, na mpaka mwisho wa mwezi ujao tutakuwa tumeandaa miparachichi na miembe 100,000 ili hatimaye pale patoke mazao na alama ya kwako wewe na ya kwetu na ya baraza iwepo pale. Yote haya ni kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu kuhusu kupanda miti, lakini mwito na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wewe, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia binti Suluhu Hassan. Hapa sasa kuna kitabu wewe unaomba pamoja na kukizindua, lakini ukipokee na namuomba Sheikh wa mkoa wa Dodoma sasa kwa niaba ya mashehe wa mikoa akukabidhi, lakini yuko Sheikh Tonge pale akufungulie kitabu hiki, ukipokee taarifa hii na uifikishe pia kwa Mheshimiwa Rais na kwa viongozi wanaohusika kwenye idara za kisekta kwenye eneo hili. Naam, naomba sasa Sheikh wa mkoa mkabidhi, huku Sheikh Kadhi, naam, Sheikh wa dawa, ukiwa unaendelea kupiga takbira. Sheikh Tonge, naomba umfungulie.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuna kifungulio kiko kwa chini.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na tunamaliza.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Naam, shukrani sana mkurugenzi wa dawa Mheshimiwa Mufti. Kitabu hicho ni full color na ni peji 111, ni perfect binding, na hicho kitabu kimeprintiwa na Victory Bookshop kwa hisani kubwa ya mzee Ismail Victory, na amesema atakiprinti kwa kiasi ambacho wewe utaelekeza. Baada ya hapo Mheshimiwa Mufti, ni muombe sasa Sheikh Ali Ibn Ngeruko, kwa sababu ndio alipanda mti wako wa kwanza, kukaribisha useme neno lolote, kisha tuendelee na mambo mengine. Shukran Sheikh Naibu Kadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Kusema kweli leo ni siku ya furaha, siku inayobadilisha historia ya baraza, siku inayobadilisha historia yako Mheshimiwa Mufti katika mwendelezo wa kuitumikia nchi hii na kuitakia mema. Kuagiza kwako kupandwa miti, maana yake unaitakia mema nchi hii. Kwa hiyo mbele yako hapa kuna waliohudhuria, lakini pamoja na hivyo wapo wanaokuangalia kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo sauti yako inasubiriwa, mawazo yako yanatarajiwa, hekima zako zinasubiriwa kwa kutosha. Kwa hiyo karibu Mheshimiwa Mufti katika tukio hili ili uendeleze kukazia na kutilia msingi yale unayoyaelekeza ndani ya baraza na nje ya baraza, ambayo ni mambo mema, watu wa kheri watayapokea. Karibu Mheshimiwa Mufti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila ya kupoteza wakati, nielekeze kumshukuru Sheikh Harith Nkussa kwa kazi ambayo tumemkabidhi kule makao makuu na nimemkabidhi mwenyewe ya kusimamia swala zima la upandaji wa miti kama ishara pia ya mafunzo na maelekezo kwa Waislamu wote na viongozi wote wa dini kuweza kusimama na swala la kuzingatia umuhimu wa kupanda miti. Kama mnavyojua, tabia nchi ambayo inajitokeza ghaliban inatokana na uharibifu wa watu kukata miti ovyo, kuharibu mazingira. Sasa kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na mimi nikiwa kama kiongozi wake na kiongozi wa Waislamu kwa ujumla, nilichukua nafasi ya kumkabidhi Sheikh Harith afanye kazi hii. Nimpongeze kwamba amefanya kazi nzuri mpaka hapa alipofikia. Mpaka leo tuko hapa BAKWATA, msikiti wa Gaddafi, kuonyesha ishara ya kupanda miti. Pia ni moja katika njia ya kumwenzi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ad-Doktora Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama mlivyosikia katika maelezo yake yeye mwenyewe kwamba itakapofika ile tarehe ya kuzaliwa kwake, ambayo kunakuwa na kumbukumbu za kukumbuka kuzaliwa kwake. Kutakuwa na upandaji wa miti mbalimbali na maelezo mbalimbali yanayohusiana na miti yataelezwa siku hiyo. Kwa hiyo mimi nizungumze kwa ufupi, niwatake Waislamu wote turudi katika masuala ya kuangalia mazingira. Angalia watu wanapoambiwa waende hija, kwa sababu ni umma mkubwa wa dunia nzima kutoka kila upande, wanakwenda wenye kuhiji wanaume na wenye kuhiji wanawake katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanakuwa kule ni wageni wa Mungu. Lakini pamoja na yote hayo na utukufu walionao, bado wanakatazwa kung'oa mti, wanakatazwa kuua kiwinjwa, wanakataza kukata miti, kwa sababu kama umma ule utaendelea kuruhusiwa kukata miti na kufanya kila kitu, maana yake mazingira yatakuwa yameharibika. Hii ni kuonesha namna gani Uislamu unazingatia mazingira. Na nyinyi mnapenda sana hata maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnapenda sana kumueleza Mtume, lakini ndani ya Barzanjisi mnasoma kila siku asema wal baladu alladhi la yu'dhalu shajaru, mpaka mwisho wa maelezo kwamba unatukuzwa, unaelezwa utukufu wa ule mji wa Maka ambao hairuhusiwi kukata miti yake, kuonesha namna ya mazingira. Lakini ili mazingira uelewe yana muhimu, hata peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea mazingira kwamba wenye kumcha Mungu, Mungu akawa na radhi na wao atawaingiza peponi. Lakini peponi akawatajia na mazingira, fi sidrin makhlud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala, kuonesha mazingira tu kwamba kuna umuhimu wa mazingira, watu waangalie mazingira, watunze mazingira. Kwa hiyo swala kama hili ni swala kubwa. Nimshukuru Sheikh Harith, lakini nimshukuru vile vile Sheikh wa mkoa ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kuniengaenga na kunilungalunga kuhakikisha kwamba mimi nafika leo hapa na tunafanya kazi kama hii. Niwashukuru mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, walimu wa madaris pamoja na madrasa yetu ya Darul Maarif iliyopo hapa ambayo imezungumza na kupiga kasida nzuri zenye kuonesha umuhimu wa kutunza mazingira, lakini pia kumwenzi mama yetu Samia Suluhu, ilisoma kasida yake leo hapa. Haya ni katika kuonesha mahaba na mapenzi yaliyoko kwetu sisi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ad-Doktora Mama Samia Suluhu Hassan. Mwisho niwashukuru wazee wa mji, niwashukuru wazee wa Kiislamu mliopo na viongozi wengine wote pamoja na vyombo vya habari na vyombo vya ulinzi kwa kazi hii fupi tulioifanya. Mwenyezi Mungu atie baraka na tujalie kila jambo tunalokusudia liende vizuri. Mwisho nitoe wito kwamba hii kazi si ya kukatika, ni kazi ya kuendelea moja kwa moja. Hatutasimama baada ya siku ile ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo kutakuwa na kazi kubwa ya kuendelea tu mpaka mwisho kuhakikisha kwamba mazingira yanakaa vizuri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Mufti, kwa sababu huyu hapa ni shekhe wa mkoa wa Dodoma na yeye mwenyewe anajiita ndio shekhe mkubwa kabisa kuliko mashehe wote wa mikoa hapa Tanzania. Na anasema ukubwa huu umempa wewe.
Naam.
Na naomba basi akushukuru tu na kuwashukuru walioko hapa sababu kazi uliofanya ni kubwa.
Naam.
Na amesema yeye alilenga leo ndio atoe maelekezo kwa viongozi wa wilaya na mikoa kwamba kazi hii ifanyike kwa fujo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mwenyezi Mungu inshallah akuhifadhi na akulinde na akupe umri zaidi inshallah, uendelee kutumikia umma wa Waislamu wa Tanzania.
Amin.
Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, naibu chief kadhi, Baraza la mashekhe mkoa wote mliopo hapa, lakini mashekhe wa wilaya na mashekhe wa kata, kwa niaba yenu nyinyi nyote, mimi namshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kazi kubwa aliyokuwa anaifanya. Mheshimiwa Mufti, muda ulipokuwa unakwenda, mimi roho ilikuwa inanidunda sana kwamba da hiki chuma kitatoka au lakini alhamdulillah, wama tashauna illa ayasha Allahu rabbul alamin, umejaliwa umetoka. Lakini ni kusifu tu kwa maneno uliyozungumza makubwa, maneno mazuri, na maneno uliyozungumza hapa ndio maneno umezungumza Tanzania nzima, kwa sababu hapa ni makao makuu, na miti ilipopandwa sehemu zote ilikopandwa hapa imepandwa.
Naam.
Ndio.
Kule imepandwa, lakini hapa imepandwa.
Naam.
Kwa sababu hapa imepandwa, hii inaitwa ni ashjaru tahnia, miti ya pongezi.
Ndio.
Pongezi kwa sababu jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepata kuchaguliwa na chama chake kupendekezwa kuwa ndio mgombea pekee wa urais katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Naam.
Lakini kadhalika Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na yeye pia kadhalika amependekezwa hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mti wake umeupanda, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi mti wake tumepanda, lakini sambamba na hivyo tumepanda mti wako wewe kama kiongozi wa Waislamu wa Tanzania nzima, lakini mufti unayekubalika Afrika Mashariki na Kati.
Naam. Kweli.
Walaisa bil mujamala wala bil mudahana, kwamba ni mufti unayekubalika Afrika Mashariki, mamufti wenyewe wanakukubali kwa fikra zako ambazo zalishi.
Naam.
Kwa hivyo tunakushukuru sana.
Naam.
Miti imepandwa, lakini ilipopandwa huku fika wewe umekuja khitamu humiski, umekuja kumaliza hapa makao makuu katika msikiti mkubwa zaidi wa kimataifa Gaddafi, lakini Dodoma ambapo ndiko kwenye kila kitu, makao makuu ya chama, makao makuu ya nchi, makao makuu ya bunge, makao makuu ya kila kitu.
Naam.
Mashallah, tunakushukuru sana, hatuna cha kukulipa kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, atakaye kutendeni jambo jema mlipeni, fa illam tajidu ma tukafiunahu fad'u la.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi pamoja na wenzangu wote tuliohudhuria hapa kukulaki, sisi ingependa ile sura yako tu kuiona, sisi tungekuwa tumesharidhika, lakini umetupa na maneno mazuri.
Naam.
Kwa hiyo maneno haya ni ujumbe umetolewa nchi nzima. Ujumbe uliotoa hapa ni ujumbe umetolewa nchi nzima, na kitabu cha zawadi na chenye taarifa ya upandaji miti kutoka kwa Sheikh Harith Nkussa bin Sanda bin Nahato Al-Bulisi Al-Iranji Al-Qadri Al-Azhari. Ana majina 99, akiwa anasema apate mawili ila si akafana ya Mungu. Iwe
Muongezeni mengine mawili kufanana na Mungu bure.
Kwa hiyo tunamshukuru na yeye kwa juhudi kubwa anazozifanya. Mimi namuita ni Ibn Batuta kwa sababu leo namsikia yuko hapa, kesho yuko kule, kesho na anatembea. Mwenyezi Mungu na Mtume ndio anajua anazunguka vipi katika jambo hili.
Naam.
Ni mtu ambaye kalipenda jambo toka alivyomkabidhi na analifanya kwa ufanisi mkubwa zaidi na kwa nguvu na kwa nia njema.
Alhamdulillah.
Tumeona kazi yake inakubalika katika mikoa yote, na hasi mikoani tu, anaingia mpaka mawilayani, mpaka kwenye makata. Ni jambo la kushukuru na la kushukuriwa na kupongezwa sana. La mwisho, na mimi niseme kwa niaba ya mashehe wote wa mikoa wa Tanzania na mashehe wengine wote wa wilaya na wakata, lakini niseme kwa niaba ya mashehe wote hapa Dodoma, jamani, kitu sio kupanda mti tu au sio kuzaa mtoto. Mtoto anataka matunzo, anataka malezi ili aweze kukua. Kwa hiyo miti inataka itunzwe, inataka ilelewe, inataka iwenziwe ili iweze kukua. Na miti kwa hasa sisi watu wa Dodoma, miti hii mitatu ni muhimu sana. Yaani hii miti tuiangalie kwa macho manne, kwa sababu ndio miti ambayo imefunga upandaji wa miti, japo unaendelea, lakini hii miti imefunga. Mti wa rais, mti wa makao, mti wa rais wa Tanzania, mti wa rais wa Zanzibar, mti wa Mheshimiwa Mufti. Hii miti mitatu muhimu sana. Kwa hiyo ni kuombeni vijana wangu wa Darul Maarifi, miti iko mbele ya jengo lenu. Sasa tafadhalini, nyinyi ndio muwe walezi wakubwa wa kuhakikisha miti hii inakuwa kama nyinyi mnavyokuwa kiilmu, na miti hii iendelee kukua. Na hii miti kwenu ni historia na tarehe. Mpaka hapa niseme Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru sana.
Shukran.
Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Jana umeshinda kwenye kikao muda mrefu, lakini leo ilibidi tukuache upumzike hata saa 7, saa 8 mpaka saa 9.
Sana. Naam.
Lakini tumekusumbua, utusamee sana, tumekukurupua, lakini yote kwa ajili ya kheri na msaada kwa umma wa Uislamu.
Khidmatan lilislam wal muslimin.
Amina inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa Mheshimiwa Mufti.
Naam, naam, naam. Shukran sana. Sheikh Mustafa Rajab, Sheikh Mustafa Rajab ni Sheikh mkuu, lakini Sheikh Mustafa ni Sheikh wa Kingale. Maliza kwa kumwombea dua Mheshimiwa Rais ili aishi miaka mia ngapi kwa ruhusa ya Mungu. Naam, asante.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa fadhila zako na rehema yako na uwezo wako na utukufu wako na baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ujalie nchi yetu ya Tanzania kuwa ni nchi ya amani. Amin. Na viongozi wake wote kuwa ni viongozi wapenda amani na kuienzi amani. Amin. Hali ya kuwa wameenzi amani katika kila pande zote. Umjalie rais wetu wa Tanzania kwa kuwa na afya njema, afya ya kiwiliwili na afya ya akili zilizokuwa nzuri kwa ajili ya kuwaongoza Watanzania. Na wasaidizi wake wao ni wasaidizi waliokuwa wema katika nyoyo zao, wasiwe ni wasaidizi waliokuwa wema katika ndimi zao peke yao. Na mufti wetu wa Tanzania tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu uliokuwa na afya iliyokuwa nzuri, ili aweze kuwaongoza Watanzania wote kwa ujumla na Waislamu wa Tanzania wote kwa ujumla, ili waenzi amani inayotakwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, na ampe hifadha ya kila jambo baya linalotoka katika kila pande ya dunia. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa taufiki yako na kwa baraka ya siku ya leo ambayo tumepewa ishara kwamba moja ya nyakati za kujibiwa dua ni inda nuzuli al-matar, saa mvua inashuka, na hapa tuna ishara iliyokuwa nzuri, mvua hii inashuka, iwe ni ishara ya kabuli ya kupita vyema kwa rais wetu wa Tanzania wakati wa uchaguzi, awe na kishindo kikubwa, na rais wa Mapinduzi ya Zanzibar ashinde kwa kishindo kikubwa, hali ya kuwa uchaguzi huo uwe na amani ya kutosha, kama ilivyo amani ya saa hii mvua inashuka, iwe ni mvua ya amani, mvua itakayotiririsha maji ambao watu watatumia na wanyama watatumia, zisiwe ni mvua za madhara za kuharibu majumba ya watu na kuharibu mimea ya watu na mashamba ya watu. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij ala almuslimina wa Tanzania khassa, wa farij khususan ala rais Tanzania wa mufti Tanzania. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.